Chimbuko la ziara hii na kuanza na taasisi ya NIDA ni kwa sababu ya umuhimu wa taasisi yetu ya NIDA, lakini vile vile na matarajio ya Mheshimiwa Rais wetu Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan juu ya NIDA. Lakini sababu ya pili ni matarajio ya Watanzania juu ya NIDA. Jambo ambalo ningependa kulitolea maelekezo hapa ni hilo la vitambulisho takriban milioni 1.200,000 ambavyo viko somewhere kati ya hapa na kwenda kwa mwananchi ambaye anakisubiri. Niwape miezi miwili, kaimu mtendaji mkuu, msiache jukumu hili likawa la sijui fulani ndo sisi tulishachukua tumempa fulani, huyo fulani ndo amfikishie mwananchi. Mwananchi kule lawama zinakuja kwa NIDA na si mwingine. Kwa hiyo agizo ambalo ninakupa kaimu mtendaji mkuu, katika mashirikiano yenu kwenye ule mnyororo wa kumpa huduma mwananchi kama ambavyo mmenieleza kuanzia namba 1 mpaka namba 11, ni wajibu wenu kuhakikisha hizi kadi mnazitrace zinawafikia walengwa ndani ya miezi miwili kuanzia sasa. Hizi kadi milioni 1.200,000 nitakaporudi au nitakapoomba taarifa ya kadi zote ambazo zimezalishwa ziwe zimewafikia wananchi wetu. Sasa hizi milioni 1.200,000 ndani ya miezi miwili ziwe zimewafikia walengwa.
Tumesajili watu kwa miaka mingi, lakini hatukuweza kuzalisha ID kwa wakati. Kwa hiyo kuna sehemu ambapo kuna vyuo, kuna shule mbalimbali watu wamehama. Tunachokifanya sasa hivi, plan tulionao sasa hivi ni kuanza kuzicollect ID zote ambazo zimekaa mtaani muda mrefu, kuzirudisha kwenye ofisi zetu za wilaya, na tumeanzia na pilot nani Temeke, tunarudisha ID zote kwa sababu NIDA imeunganishwa na TCRA. Kwa maana tunaweza kwa kutumia namba ya NIDA tutapata namba ya simu ili mwananchi aweze kutumiwa SMS aambiwe ID yake ipo sehemu fulani.
Nimeenda pale kiwandani, mmenieleza vizuri tu sababu zilikuwa ni nini, na Watanzania ambao wana vitambulisho ambavyo vilifutika kwa changamoto hiyo, takwimu mmeniambia ni 31,000. Hao nitumie nafasi hii kuwaomba hao ambao vitambulisho vyao vimefutika, basi wajitokeze kupitia kwenye ofisi za NIDA muweze kuwabadilishia, na muwabadilishie bila kuwatoza chochote, kwa sababu pia tunaendelea kumshukuru Rais, vitambulisho vya NIDA kwenye bilioni hizi 42.5 alizitoa na Watanzania wanaendelea kupata vitambulisho bila chaji yoyote. Kwa Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana, na hawa ambao vilifutika kwa sababu za technical kwenye mchakato mzima wa uzalishaji, ili tatizo limeondoka, na muendelee kusimamia ubora wa vitambulisho hivi ili malalamiko haya yasijirudie tena. Kwenye takwimu mmeniambia kuna watu milioni 3.7 plus ambao kuna mashaka kwenye maombi yao. Sasa mimi nimekuja kusimamia sheria na taratibu, sijaja kumtetea mtu yeyote ambaye yuko nje ya utaratibu. Hilo naomba lieleweke vizuri. Lakini hawa tusiwaweke kwenye hili kapu la mashaka, na wakati kuna wengine wana haki za kisheria za kutoka kwenye hili kapu na kutambuliwa kama wewe ulikuwa miongoni mwa wenye shaka, lakini sasa umekuwa cleared. Huyo tumwaishie haki yake. Kwa mfano nikiwaambia kule jimboni kwangu Karagwe, kuna vijiji viko kilomita 100 kutoka makao makuu ya wilaya. Kwa mfano Kayanga pale ukitaka kwenda Chamchuzi ni kama kilomita 95. Sasa imagine mwananchi ametoka kijiji cha Chamchuzi, kalipa nauli, kwanza usafiri wenyewe changamoto, kaenda kwenye makao makuu ya wilaya, alafu anakuta mtumishi wa NIDA ambaye ni I don't care. Foleni ni kubwa, na muda umefika naenda kunywa chai, muda umefika na WhatsApp, sijui kuna nini. Hayo sitaki kuyaona huko kwenye wilaya, huko kwenye mikoa.
Na mimi nitakuwa nitakwenda mkoani, sitafata itifaki sijui za anaziara, nitaona nagonga hodi kwenye ofisi za NIDA, wale vijana ambao wako pale wanahudumiaje wateja. Kwa hiyo mjiandae na sisi kushughulika na wale watumishi wazembe ambao hawatoi huduma nzuri kwa Watanzania. Sasa yakijirudia mara kwa mara, nitaona sasa hii ni issue ya management. Kwa na nyinyi mwanze kuwasimamia na kuwachukulia hatua kabla sisi hatujaanza kuchukua hatua, kwa sababu tutachukua hatua kwa namna ambayo pengine haitawapendeza nyinyi. Lakini kwenye upande wa vijana wetu wanaojiunga na vyuo, sasa wale ambao wanajiunga na vyuo mwaka wa kwanza, tunakuwa kuna uhitaji mkubwa, lakini kalenda za vyuo tunazijua, miezi ya Juni pale mpaka Oktoba hapo vijana wanahitaji kwenda kwenye vyuo, hasa first year. Tujipange, tujiprogram, tuwe tuna mpango mkakati ndani ya NIDA wa kuwa na part time ambao watakuja hicho kipindi cha hiyo miezi kwa ajili ya kusaidia hii foleni ya vijana ambao wanahitaji huduma. Na tukifanya hivyo sambamba na elimu ya Mtanzania kutosubiri mpaka kuwe kuna tukio linalohitaji kitambulisho, hayo tukiyafanya sambamba, ina maana in the coming years ile tabia inapokuwa ni sehemu ya maisha, inapunguza kipindi hiki ambacho vijana wanafika umri wa kwenda kuomba vyuo, kuomba mikopo, kwenda jeshini au kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo miezi hii unaona kila mwaka yani hitaji ni hilo hilo, kwa hiyo kunakuwa kuna spike. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba Watanzania wenzangu, tujenge tabia ya kuwa na kitambulisho cha NIDA hata pale ambapo hakijahitajika katika mahitaji yako. Yaani uwe nacho kwa sababu muda wowote, mahali popote na kwa hitaji lolote kwenye majira haya tuliyopo na tunakoenda, kitambulisho cha NIDA kitakuwa ni cha lazima ili uweze kuhudumiwa. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wenzangu tupate kitambulisho hiki hata pale ambapo hakijahitajika, ili utakapohitaji basi kiwepo. Sasa vijana wetu wanaofikisha miaka 18.